Wateja walio wengi wa maduka hayo ni wanawake na suala la kujaribisha bidhaa kabla ya kuzinunua ni jambo la kawaida kwao. Lakini mara baada ya kuingia kwa ugonjwa wa COVID-19 mambo yamebadilika. Licha ya kutakiwa kutakasa mikono kabla ya kuhudumiwa na wauzaji wao, pia kutogusa bidhaa hizo kama heleni, bangili, zaidi ni kuchagua na anachokitaka na kukilipia ili kuondokana na uwezekano wa maambukizi ya virusi vya Corona.
Ni kweli kwa kawaida bwana, kuna binadamu wengine ni vigumu kuelewa, hatupishani nao katika hilo, tunajaribu kuelekeza, lakini sometimes afya ni bora kuliko kusema hela au swala la kuchukua hiyo bidhaa. Hivyo tunaomba labda tunamuelekeza aelewi, tunaweza tukamwambia labda apite pite sehemu nyingine akaangalie bidhaa kama zetu.
Ataniomba nimsaidie, nitamletea, nitakayemuonyesha kwa kumhudumia, kwa kumuonyesha kwa mkono, sitaki yeye aguse.
Wapo wateja ambao hawaelewi maelekezo hayo na wengine wanaelewa na kuyazingatia vilivyo.
Na hili janga la Corona, hali imekuwa ngumu sana. Kwa mfano nikija humu nikitaka kununua kitu chochote cha urembo, siruhusiwi kushika. Kwa mfano mimi nimenunua nikashika, afu nikawa na maambukizi ya Corona, ni rahisi kwa mtu mwingine pia akishika nikamwambukiza.
Ikifika wakati wa kuchagua bracelet yangu, sina haja ya kujaribisha tena. Naichukua, naangalia size ya mkono wangu, naipeleka kwa sonara, anaipunguza.
Kuibuka kwa ugonjwa wa COVID-19 kumefanya baadhi ya watu kwenye jamii kuwa na tahadhari kubwa ya kujikinga nao ili jamii iweze kuwa salama. Sami Kisika, Azam News.